Kama kawa kama dawa, mtazamaji wa Global TV Online. Leo katika exclusive interview tuko naye president wa Extra Bongo, anaitwa Ali Choky, mzee wa farasi majina mengi. Amefunguka vitu vingi kuhusiana na muziki wake. Karibu, enjoy the show.
Mama watoto, mama watoto, mama watoto wangu,
Shift Malugwadwa na Londo.
ulionieleza nimekuelewa mama watoto, nitajitahidi kuweza kujizuia makosa yangu ili niweze kwenda na wewe sambamba mama watoto. Oh.
Mama Shu wa ukweli.
Katika exclusive interview nilianza kumuuliza ilikuwaje ulianzisha bendi yako?
Extra Bongo nilianzisha 2003, tulitoa album kama mbili. Baadaye ikaja ikatokea fitna hapo, wakanunuliwa wanamuziki kadhaa kama 7 hivi.
Okay, nimekusoma. Kwa nini unasema Toti ulikaa kwa shida shida?
Toti kama Toti, kuna baadhi ya wanamuziki pale ndani wao kama wao wamekaa, yani wamekaa kwa ajili sana, yani kama kampeni zaidi. Yani zile shughuli za kampeni wanazifikiria sana kushinda mambo mengine. Yani wanaona zile, unajua watu wanapenda sana ile, wanasema ukitoka hapa kwenda mkoani allowance zile zinanufaisha, na ukifika kule badala ukae hoteli labda shilingi 20,000 utatafuta hoteli 2,000. Sasa nilijaribu kuambia, nikaambia jamani, kampeni ni nzuri, lakini hebu tuiweke bendi kabisa kwa wapenzi wa kawaida. Tuwe tunapiga show zingine za nje tofauti na hizi za makampeni. Nikaongea nao vizuri, tulikubaliana vizuri. Baadaye kufikia hatua ya makampeni yamekuja, wanakuja na ulaumu hivi na hivi, huyo huyo mheshimiwa tena anakuja na wachukua wanamuziki pale.
Unaongea sana Choky. Unadhani ni kwa nini muziki wa dansi umeshuka kiwango na hata video sio nzuri?
Hizi kazi zetu sisi tunafanya vizuri tu, na kazi nyingi sana zipo, na video nini, audio tunazitengeneza vizuri tu. Lakini kikubwa zaidi ni sasa hivi hizi media zetu sasa hivi asilimia kubwa ya labda unaweza kukuta watangazaji, mtangazaji wa sasa hivi unaweza kukuta kwanza mtangazaji amezaliwa labda miaka ya 98, ye hajui kwanza nini asili ya dance. Hajui kwanza mpaka umfafanulie, kwa sababu hata kuna kipindi tunakaa katika ma TV tunaangalia kabisa mtu anavyozungumzia, mfano labda msiba wa Mzee Gurumo, anazungumzia miaka tofauti. Unakaa unamwangalia unasema kweli huyu hajui, hata angekuwa amefuatilia sehemu akauliza basi. Kwanza inachangia wale tuseme watangazaji, pili inachangia tuseme mziki wetu ambao sasa hivi umeingia kama Bongo Flava, lakini na inatakiwa kuwe na dance na modern dance. Modern dance ina maana kwamba ndio vizazi vya sasa hivi ambavyo vinakuja, mfano hapa kina Charles Baba, kina Chokorao. Kwa hiyo ilikuwa natakiwa vile vile hata wale watu wa media waikuze ile modern dance ambayo itakayokuwa itapandisha vijana wengine wapya.
Yapo madai kwamba kuna baadhi ya wasanii wa muziki wa dansi wanatumia ndumba ili kujipandisha kimuziki. Hii imekaje kaje Choky?
Hakuna kitu ambacho kinakwenda bila kulogana. Hii sio siri. Hivi ni vitu ambavyo vipo na huwezi kuvikwepa katika tasnia hii ya biashara.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Umejitoa katika mashindano ya Kilimanjaro Music Awards. Sababu ni nini hasa Choky?
Hii swala nilishazungumza sana na sasa hivi siwezi kuzungumza kwa sababu mimi nilishajitoa. Siwezi nikasema nielezee jambo lolote kuhusiana na akili hizi zilizopita. Niliamua kujitoa kwa sababu kwa muda mrefu sana albamu ya Password ilifanya vizuri sana. Hawakushughulika nayo. Na naondoka naenda Toti, wakaingiza albamu ya Mtaa wa Kwanza. Kuingiza albamu ya Mtaa wa Kwanza, Mtaa wa Kwanza ni wimbo ambao nimetunga mimi, lakini wakasema kwanza album bora Mtaa wa Kwanza, nyimbo bora Mtaa wa Kwanza, mtuzi asset.
Sawa sawa. Nini sasa siri ya mafanikio yako?
Ni kujimaintain. Wanasema kujimaintain. Yaani Mimi sivuti sigara, sinywi pombe na napenda sana kulala. Kwanza yani siku za show mimi lazima nitaenda nitapumzika sana. Yani kuanzia saa 10 uweze kunipata. Nitazima simu nilale. Ukinihitaji jioni pale ninapopiga utakuja kueleza shida zako, kueleza nini ulichokuwa unanitafutia.
Nimekuelewa. Na nakumbuka miaka ya nyuma ulikuwa mtumiaji mzuri wa kilevi cha pombe. Nini kilitokea, Choky?
Sijaacha pombe nikiwa hapa. Wakati naingia Kenya tu 94 kuamkia 95, ndio maana hesabu 94 nilikunywa kupitiliza. Kuamkia 95 ina maana kwamba lazima tufanye show mchana. Ile tabu niliyoisikia mchana ile na mateso niliyoyapata siku ile, ndipo hapo nilisema bwana, sitokunywa tena pombe.
Ni matumaini yangu umeenjoy the show, umeenjoy interview ya Choky. Tukutane tena kwenye exclusive interview pamoja na vipindi vingine ndani ya Global TV Online.
Mama watoto, mama watoto, Shift Malugwada. Mama watoto wangu,